Mwana Has_Billion ni miongoni mwa stori ambazo zimekuwa ni stori babu kubwa this day, this time, tarehe 20 ya mwezi wa 4 2022, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatano. This time today, yani leo unapoipokea hii story, nadhani kama umesha subscribe na umeshabonyeza alama kikengele, story zote utakuwa unazipata kwa wakati. Story kubwa ni kwamba Rihana rasmi atatua ndani ya WCB, hatoingia na kuwa signed, bali atafanya kazi na WCB. Hii story ninayo kwa ujazo. S2kizzy pia aliandika ujumbe akitangaza yeye kuwa producer namba 1 barani Africa, especially East Africa, kufanya kazi na Rihana, akatuweka kwenye mabano. Leo Diamond ameongea, amefungua kila jambo. Wacha nimkaribishe kwanza mwana Has_Billion ambaye ndo kwanza ametutembelea hapa HBTV na bado haja subscribe. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke kwenye hii break, tufanye hivyo then twende moja kwa moja kwenye hii story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story mwana Has_Billion inaanzia kutokea nchini Uingereza, ambapo mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, barani Afrika, East Africa, DiamondPlatnumz anaendelea kama kawaida na tour ambayo inafahamika kama For a World Tour, ambayo hii tour ameiandaa mahususi kwa ajili ya kutangaza mziki wa Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa sehemu pia ambazo ameamua kutangaza huu mziki ni kwenda kupeleka kwenye nchi za ughaibuni, na wakati ndo kwanza ameanza kabisa, nchi ya kwanza kuweza kuichagua na kuifanya kuwa nchi ambayo itatumika kwa ajili ya kufanya introduction ya hii World Tour ni nchi ya Uingereza, kutokea jijini London, ambapo ndipo yeye kwa sasa hivi unavyosikiliza hii video anapatikana. Sasa unaambiwa DiamondPlatnumz kwenye moja kati ya exclusive interview ambazo alikuwa amezipanga siku ya leo, ambapo alifanya interview mahususi na ilikuwa ni nzito sana, na miongoni mwa warembo ambao waliweza kutusogezea hii story alikuwa ni mrembo na mtangazaji kutokea kwenye hicho kituo cha radio, ambapo kwa upande wake bwana alimuuliza swali Diamond, tunajua umefanya kazi nyingi sana, tunajua kwamba umeshakaa na wasanii karibia wote, nani sasa hivi unatamani kufanya naye kazi? Diamond akajibu haraka bila kupepesa macho ya kwamba miongoni mwa watu ambao angetamani kufanya nao kazi ni Rihana, ambaye huyu tayari mpaka uongozi umeshakamilisha maongezi ya awali na umekamilisha tokea siku ya jana. So tutegemee kuiona korabo kati ya Chibu Dangote pamoja na Rihana, yani Rihana atasikika kwenye logo, atasikika kwenye baadhi ya jingo za WCB. That's why we say Rihana ndani ya Wasafi rasmi kama hili itakamilika. Aliulizwa tutegemee kusikiliza wimbo gani ama wimbo kutoka sehemu gani, akasema tutegemee kusikiliza wimbo huo kwenye album ambayo inakuja, lakini kama sio hii album ambayo inakuja, itakuwa ni next album ambayo itakuwa inakuja. Mimi ningesema sina budi kumsogezea mwana Has_Billion hiyo story ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wale ambao mmekuwa hapa kwa mara ya kwanza, make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, lakini wacha pia nikuache na hii exclusive.
Is there anybody that Diamond, as the star, as the singer says, I haven't collaborated with, but I would love to?
Yes. Yes. I would love to work with Rihana. For some reason, I feel like we can have a masterpiece. Hopefully, if not in my this album or my other album, we'll be working together. I think hopefully that, because we've been, everything is has been settled nicely since I think since last year, I think, if I'm not mistaken. So hopefully if she's not going to be in this album because of whatever you see is going on now, maybe the next album, inshallah.
She's got something else she's about to drop.
Yeah, she has to drop something.
Is there anybody that Diamond, as the star, as the singer says, I haven't collaborated with, but I would love to?
Yes. Yes. I would love to work with Rihana. For some reason, I feel like we can have a masterpiece. Hopefully, If not in my this album or my other album, we'll be working together. I think hopefully that, because we've been, everything has been settled nicely since I think since last year, I think, if I'm not mistaken. So hopefully if she's not going to be in this album because of whatever you see is going on now, maybe the next album, inshallah.
She's got something else she's about to drop.
Yeah, she has to drop something.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Sababu ya tuzo kufa, I was the reason. Kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamind, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini wanaharibu. Nikamwambia muziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu labda akasema kama nyimbo bora si fulani au sijui nini, mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado sina kuamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha. Ila kwangu mimi nilikuwa mwazi kwamba muziki mheshimiwa ni biashara. Mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimataifa, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki wenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Ya, kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanituza. Kama juzi waliona labda nastahili kutunzwa, walinituza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki. Yaani muziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna, yani kila kitu. Sasa ilitoka masuala ya mirabaa, nakupa mfano. Kutoka mirabaa kwenye mirabaa, kwenye top 10 ya mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi? Hivi unataka uniambia hakuna msanii wa Wasafi kwenye mirabaa kuuza nyimbo muziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza mnachukua takwimu kutoka wapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na